Museveni, President Museveni. This man! We don't want harassment from our side and from your side.
Alright, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa moto upande wa Kenya na Uganda. Hii ni baada ya Oburu Odinga kumlecture Rais Museveni wa Uganda. Oburu Oginga Odinga aliweza kumwambia Museveni ya kwamba watu wasikuwe wanaharasiwa katika upande wa Lake Victoria, jinsi ambavyo maskari wa Uganda huwa wanahangaisha Wakenya ama wavuvi wa Lake Victoria, lakini kwa leo Museveni ameweza kuambiwa kimasomaso. Oburu Oginga Odinga ameonekana kuwa mjasiri wa kumface Museveni, kwa maana wengi hawakumdhania Oburu Oginga anaweza kumwambia Museveni kuwa Lake Victoria ni Commonwealth facility ama ikuwe ni free Commonwealth facility ambapo wavuvi wa Uganda wanaweza tumia kuvua samaki. Na kwa hivyo Oburu Oginga Odinga aliweza kumwambia Rais Museveni ya kwamba awache kuhangaisha wavuvi wa Kenya, sababu Lake Victoria itawasaidia wavuvi wa Kenya na wa Uganda kwa pamoja na kuvua samaki ili waweze kunufaika katika maisha yao. Sijui uko na yepi mtazamaji wa P Media kuhusiana na hili. Nataka tuweze kwa comment, na kama huja subscribe nakusihi ukaweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea video zetu in every time tukipost. Thank you for watching.
Make this lake, lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us.
Mwambie.
Make this a common user facility, how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all.
Oburu Odinga
To bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda,
Enyewe leo Oburu Odinga youth leader amekuwa na point maze. Huyo mzee Msheveve anatesa watu sana huko Lake Victoria na Masa.